Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Na mbunge wetu Majaliwa na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano oye! Ndugu mwenyekiti wa mkoa, ndugu waziri mkuu na mbunge na mjumbe wa kamati kuu, ndugu mwenyekiti wa wilaya na viongozi wote mlioko hapa, mko wengi. Napata tabu sana la kusema kwa sababu nilipoalikwa sikuwa na matarajio ya mambo makubwa kiasi hiki. Waziri Mkuu alinialika, na alinialika kwa simu, sio kwa barua, wala hakuniona. Alinipigia simu, lakini kwa sababu waziri mkuu na mbunge wenu ni mtu ninayemheshimu, nilikubali mara moja kuja kushiriki nanyi kwenye shughuli hii maalum ya kutoaji wa taarifa ya chama ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sijui nianzie wapi kwa sababu ya ukubwa na uzuri wa mambo yaliyofanyika leo. Siku moja nilisikia hadithi ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, naye akisema kwamba unapopata tabu mahala pa kuanzia, anzia popote. Alisema hivi, Jongoo alipozaliwa na mama yake akajikuta na miguu mingi, akamuuliza mama, naanza na mguu gani? Mama akamwambia, we nenda tu utajikuta unatembea. Kwa hiyo na mimi nianze popote tu. Kwanza nimshukuru ndugu waziri mkuu, ndugu waziri mkuu Kavana na mbunge wenu kwa mwaliko huu. Nimshukuru mwenyekiti wa chama wa wilaya na kamati yako ya siasa kwa kunialika. Mmenipa heshima kubwa sana, wala hamkunitendea fadhila. Mmenipa fursa ya kuja kujumuika na wana CCM na wananchi wa Ruangwa, na mimi nimepata nafasi ya kutekeleza wajibu wangu kama makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mmenipa kazi, mmenipa heshima na mmenipa fursa ya kufanya kazi. Kwa hiyo ndugu waziri mkuu, nakushukuru kwa hilo, kwa kunialika, kwa kuja kushiriki nanyi. Na nitakumbuka siku zote kwamba mwanzoni mwa mwaka 2024 nilisherehekea Ruangwa, na niwatakie heri ya mwaka mpya wana Ruangwa wote. Pili, nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wana CCM na wananchi wa Ruangwa kwa mambo yafuatayo. La kwanza, kwa kazi kubwa mliofanya kwa pamoja kuleta mageuzi makubwa sana Ruangwa. Mimi nimepata nafasi ya kupita Ruangwa miaka ya 80, miaka ya 90, miaka ya 2000. Ruangwa ya leo nilikuwa natembea na waziri mkuu namuuliza, hii ndio Ruangwa niliwahi kuona miaka ya 80 au sio? Kuna mabadiliko makubwa sana, kuna maendeleo makubwa sana.
Lakini msingi wa maendeleo, msingi wa kwanza ni watu kuwa wamoja, na hapa imedhihirika. Kila aliyesimama kuzungumza jambo moja limekuwa dhahiri: Ruangwa kuna umoja wa kupigiwa mfano. Na nimemsikiliza waziri mkuu akitoa shukurani. Waziri mkuu si mtu mdogo. Kwa nafasi yake waziri mkuu ni mtu wa tatu katika uongozi wa taifa letu. Hakuwa na sababu, lakini amekuwa mnyenyekevu wa kutoa shukurani kwa kila mtu. Kawashukuru tangu viongozi wa vijiji na vitongoji na kata na mitaa mpaka amewashukuru viongozi wa mkoa. Lingine ambalo si la kawaida nimeliona ni waziri mkuu kutoa shukurani kwa watendaji wa halmashauri ya Ruangwa wa serikali. Ni mara chache sana tunawapongeza watendaji wa serikali katika ngazi zote, halmashauri, kwenye wilaya, kwenye mkoa. Ndugu Waziri Mkuu, nakushukuru sana kwa uungwana wako na kwa unyenyekevu wako. Kila kiongozi anapojishusha watu wanamuinua. Ukijitukuza watu wanakushusha. Waziri Mkuu ni mtu mtaratibu, mpole, muungwana, mcheshi. Hizi ni sifa ambazo kiongozi anatakiwa kuwa nazo. Nimesikia sifa nyingi mlizokuwa mkimpa, mkafika mahali mkasema tungependa aendelee kuwa mbunge wa Ruangwa. Sidhani mnasema hivyo kwa kumpamba au kwa sababu yuko hapa, lakini mnasema hivyo kwa sababu ya kazi nzuri anayoifanya. Mimi nimeingia Ruangwa jana mchana, nimesimamishwa mara 9, na wote walionisimamisha niliona sura za furaha, za bashasha, za kuridhika na hatua ya maendeleo yanayofanyika. Na huko waziri mkuu hakuwepo, lakini walikuwa wakimtaja, wakimsifia na kumpongeza kwa kazi nzuri anayofanya. Jambo moja limekuwa dhahiri hapa, ukiacha uwaziri mkuu wake, ndugu Majaliwa ni mbunge. Jambo moja ambalo ametoa darasa kwa watu wengi, mbunge mzuri ni yule ambaye ni kiungo kizuri kati ya chama, halmashauri, watendaji, madiwani na viongozi wa ngazi zote. Mkutano huu umedhihirisha kwamba mbunge wenu ni kiungo kizuri cha kuunganisha watu. Hata mahudhurio ya mkutano huu sio wa kawaida. Kuna wajumbe wengi amewaleta, amewaweka humu ndani. Mabalozi si wajumbe wa mkutano mkuu, amewaita. Wenye viti wa vijiji si wajumbe wa mkutano mkuu, amewaita, amewashirikisha. Wazee mbalimbali amewashirikisha, na wengine wengi. Nilikuwa najiuliza mkutano mkuu gani mkubwa kiasi hiki, lakini ni kwa sababu waziri mkuu anaamini katika ushirikishaji. Ndio maana wananchi wa Ruangwa wanasema wangependa kuendelea kuwa na wewe, si kwa sababu nyingine yote.
Na mimi nina hakika mkiendelea kumpa nafasi ndugu Majaliwa kuwa mbunge wenu, Ruangwa itabadilika na itapita wilaya nyingi sana katika nchi yetu. Nimemsikiliza kwenye taarifa yake, nimeangalia mtandao ulivyokuwa ukielezea maendeleo. Jambo moja ni dhahiri, spidi yenu kwenye maendeleo sio spidi ya kawaida. Mimi ninapata fursa ya kutembea nchi nzima, natembea majimbo yote, wilaya zote, lakini na mimi ni shahidi kwamba kasi ya maendeleo ya Ruangwa ni kasi ya kupigiwa mfano katika nchi yetu. Kwa hiyo mna kila sababu ya kumheshimu, kumthamini, kumuenzi kazi zinazofanywa na ndugu Majaliwa na viongozi wenzake, na kusema kwamba tungependa kuendelea kuwa nawe katika uongozi wa jimbo hili na wilaya hii. Mimi nimealikwa kama mgeni rasmi, lakini jambo moja ambalo nimedhihirika, nimekuja hapa, nimekuwa sasa ni shahidi rasmi wa mambo niliyoyaona ya kusimulia kote nitakakokwenda. Kuna mafanikio makubwa sana sana imefanyika kwenye jimbo lenu. Kuna mshikamano mzuri sana kwenye jimbo lenu. Bahati nzuri mimi nina uwezo wa kujua tofauti zilizoko kwenye maeneo. Jambo moja nimeliona ni dhahiri, hapa hakuna tofauti miongoni mwa viongozi au miongoni mwa watendaji. Wote mko kitu kimoja. Watu Ruangwa hawapotezi muda kuzungumzia watu, wanapoteza muda wao mwingi kuzungumzia maendeleo. Ukikaa unazungumza juu ya watu utabaki hapo hapo. Ukikaa unachukua muda mwingi kuzungumza maendeleo utapiga hatua kubwa sana. Na wanasema wataalamu, akili ndogo hujadili watu, akili kubwa hujadili mawazo ya kuleta maendeleo. Ruangwa naona kuna akili kubwa tupu hapa. Hongereni sana. Siku ya leo ni siku ya mkutano mkuu kupokea taarifa. Lakini jambo moja limedhihirika hapa. Ni siku ya mkutano mkuu, ni siku ya kuadhimisha mafanikio, ni siku ya kusherehekea. Tumesherehekea mwaka mpya, lakini tumesherehekea mafanikio tuliyopata. Ni siku ya tamasha, tumekuwa na matamasha mengi hapa kubwa. Ni siku ya furaha, sote tumefurahi humu tangu asubuhi, tuko humu ndani. Sasa hivi inakaribia saa 11 na dakika chache, hakuna aliyechoka, wote tunafurahi. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza sana mwenyekiti wa chama wa wilaya, kamati yako ya siasa kwa kazi nzuri mnayofanya. Nawapongeza wajumbe wa halmashauri kuu na mkutano mkuu na wana CCM kwa juhudi zenu. Nawapongeza sana mwenyekiti wa halmashauri na madiwani kwa kazi nzuri mnayofanya. Madiwani nawapongeza, mnafanya kazi nzuri. Najua madiwani hawana mshahara, wana posho. Sijui kama mnajua, diwani halipwi mshahara, analipwa kaposho kadogo.
Lakini wapiga kura wakienda kwake kwenda kudai nauli ya kwenda Dar au kudai fedha za tiba au hela za kumnunulia mtoto nguo za shule, akisema sina, anaambiwa tusubiri 25 kama huna. Sasa naomba muwaonee huruma, hawana hela hawa. Nichukue nafasi hii niungane na waziri mkuu na mbunge wenu kumpongeza sana mkurugenzi na watendaji wako wote kwa kazi nzuri mnayofanya. Mara nyingi mkurugenzi huwa hatuwatendei haki. Sifa zote zilizozungumzwa hapa zinatokana na utendaji wenu mzuri. Ninyi mnaitwa hamvumi lakini mpo. Huyu mkurugenzi hata siku moja hamtamuona anasimama kwenye jukwaa kuelezea jambo. Yuko ofisini, yuko kwenye maeneo ya kazi. Hata tukimlaumu, tukamshutumu, tukamzushia, hana pa kwenda kulalamika au kujitetea. Kwa hiyo niungane na waziri mkuu kuwapongeza watendaji kwa kazi nzuri mnayofanya. Chama cha Mapinduzi kinawathamini, kinatambua kazi yenu nzuri, na kwa kweli bila ninyi sifa zote hizi tunazojisifia hadharani juu ya utekelezaji wa ilani, bila ya watendaji wa serikali kujituma na kujitolea, hizi sifa tusingekuwa nazo sisi wana CCM. Asanteni sana kwa kazi nzuri mnayotufanya kwa taifa letu. Sitaki kuchukua muda mrefu kwa sababu mengi mazuri yameshasemwa. Nilipokuwa kijana nilikuwa naibu waziri wa mambo ya nje. Siku moja nikaenda nchi moja Ulaya, nikakutana na mzee mmoja mzungu, alikuwa waziri wa mambo ya nje wa nchi ya Austria. Sasa ndio nimejiunga na wizara ya mambo ya nje. Nikamuuliza, hebu nipe ushauri mmoja utakaonifaa kwenye kazi zangu. Akaniambia, nitakupa ushauri mzuri kuhusu hotuba. Akaniambia hotuba ina sifa tatu, ukizizingatia itakuwa hotuba nzuri. Kwanza, simama uonekane. Usiwe unahutubia alafu watu wanauliza anayesema ni nani, mbona hatumuoni? Sifa ya pili, sema kwa sauti ili usikike, kila mtu asikie unachokisema. Sifa ya tatu muhimu sana, sema kwa kifupi ili usiwaudhi watu. Usiseme mpaka watu wanauliza hivi atamaliza saa ngapi? Na saa hizi saa 11. Mengi mazuri yameshasemwa na waziri mkuu na mbunge, mwenyekiti wa wilaya akazungumza. Sitaki kutia chumvi, sitaki kuharibu. Nimalizie kwa kusema hivi, waziri mkuu na wote mliosimama hapa mmesifia sana kazi ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Mimi ninapata nafasi ya kuzunguka nchi, nimeenda maeneo mengi. Mambo yanayofanyika nchini ni mambo makubwa sana kwenye kila eneo, kila eneo. Fedha zilizopelekwa kwenye halmashauri zote nchini ni fedha ambazo hazijawahi kupelekwa katika historia ya taifa letu. Huo ndio ukweli. Juzi nilikuwa Geita pale, mkuu wa mkoa amenisomea taarifa, kaniambia wamejenga madarasa 1600 katika mkoa wao. Haijawahi kutokea. Madarasa yanajengwa bila watu kuchangishwa. Vituo vya afya vinajengwa.
Tuna vifaa vya afya hatujawahi kuviona. Miradi ya maji inakamilika, barabara nzuri zinajengwa. Mimi nilikuwa waziri wa ulinzi, nimetembea maeneo yote haya. Kulikuwa hakuna barabara ya lami hata moja, tangu Ruvuma hadi Lindi hadi Mtwara. Barabara ya lami unaiona ukifika mjini. Leo barabara ya lami jambo la kawaida. Waziri Mkuu amezungumza kwa kirefu sana akitambua mchango na kazi nzuri inayofanywa na rais. Wajumbe waliosimama hapa wamemsemea rais vizuri. Sidhani hizi sifa anazozipata rais ni za kutunga, kwa sababu nami nimepata nafasi ya kuonana na wananchi na kuwasikiliza. Wananchi wengi wanaridhika na uongozi wa rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Wanaridhika na kazi kubwa ya maendeleo yanayofanyika katika nchi yetu. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alituambia kuongoza ni kuonyesha njia. Rais ametuonyesha njia kwa kupanga, kwa kuweka mikakati, kwa kutafuta fedha, kwa kuweka vipaumbele. Hadi leo tunajivunia maendeleo. Na hata wana CCM wanaposema kwamba sisi wana CCM mgombea tuliye naye ni mmoja, Rais Samia Suluhu Hassan, sidhani wana sababu nyingine yoyote zaidi ya kutambua mchango wake mkubwa wa maendeleo katika taifa letu. Na si dhambi wana CCM wakiridhika na kazi ya kiongozi wao kusema kwamba tunatambua mchango wake, tunathamini uongozi wake, tunafikiri ni vizuri tukampa nafasi nyingine. Lakini sio hivyo tu, chama chetu kinaongozwa na katiba, kinaongozwa na kanuni, lakini vile vile kinaongozwa na utamaduni. Utamaduni tulionao, rais anapokuwa kwenye awamu ya kwanza huwa tunapenda aendelee na kwenye awamu inayofuata. Kweli si kweli? Mzee Mkapa alifanya awamu mbili, Rais Kikwete awamu mbili, Rais Magufuli alikwenda kwenye awamu ya pili, lakini Mwenyezi Mungu hakumpa nafasi ya kumalizia hiyo awamu. Rais Samia yuko kwenye awamu ya kwanza, kwa nini asiwa na awamu ya pili? Kuna sababu? Hatuna. Kwa hiyo kama kuna wengine watajitokeza kwenye vyama vingine, katiba inaruhusu. Lakini kwa CCM kusema kwamba tunazingatia utamaduni wa chama chetu wa rais anayemaliza kipindi chake cha kwanza kwenda kwenye kipindi cha pili, hakuna anayeweza kutuzuia. Yuko? Hakuna. Kwa hiyo ndugu zangu, sifa tunazompa rais ni sifa ambazo zimedhihirika na zimejionyesha. Ndugu Waziri Mkuu, nilijitolea tahadhari kwamba hotuba nzuri ni ile ambayo ni fupi. Sasa msije mkaanza kunong'ona anamaliza saa ngapi hii hotuba yake, kwa sababu na muda nao umekwenda. Nichukue nafasi hii kuwashukuru wote walioshiriki katika kupanga jambo hili zuri lililofanikiwa vizuri sana. Na hakika ndugu Waziri Mkuu, wako watu wengi walioshiriki nawe kupanga jambo hili mpaka likafanikiwa kiasi hiki. Nawapongeza sana. Lakini lingine ambalo nawapongeza ndugu wananchi wa Ruangwa na hasa mlio hapa ni nidhamu ya utulivu. Sijawahi kuona wananchi wamehudhuria mkutano Wakawa wameketi kwa utulivu, wakafurahia na hata mmoja hajaondoka. Nawapongeza sana ndugu wananchi. Niungane na mwenyekiti wa mkoa kumpongeza Mama Mary Majaliwa. Si mara nyingi sana napongezwa kwa kazi nzuri. Mama Majaliwa, sasa sijui nani amekopi kutoka kwa mwenzake. Majaliwa mpole, mtaratibu, muungwana, mcheshi, mtu mwenye subira. Mama Majaliwa mpole, mtaratibu, muungwana. Sijawahi kufanya utafiti nani amekopi kutoka kwa mwenzake, lakini nadhani Majaliwa ndio amekopi kutoka kwa Mama Majaliwa. Kwa hiyo Mama Majaliwa nakupongeza kwa kazi nzuri, nakupongeza kwa kumvumilia waziri mkuu kwa kazi alizonazo nyingi, na kupongeza kwa kulea familia kwa niaba ya familia ya Majaliwa, lakini vile vile nakupongeza kwa michango yako mizuri kwa wananchi wa Ruangwa kama sehemu ya familia ya wanaruangwa. Nina mengi ya kusema, lakini mengi hayo yameshasemwa. Baada ya kusema hayo, nataka niwaahidi, nilipokuwa naondoka Dar es Salaam jana juzi, nilizungumza na Mheshimiwa Rais na aliniomba nilete salamu zake kwenu kwa wajumbe wa mkutano mkuu, akiwatakia heri ya mwaka mpya. Sasa nimeshazipeleka kwenu, sijui kama mmezipokea. Na ninyi bila shaka mnanituma mawili. La kwanza, mnamtakia heri ya mwaka mpya, ya afya njema, umri mrefu, uongozi mzuri kama alivyotuongoza. Lakini la pili vile vile kwamba mnaendelea kumuunga mkono na mngependa aendelee kuongoza taifa letu 2025 na kuendelea. Wanaoafiki waseme ndio. Bahati nzuri hakuna wasioafiki. Baada ya kusema hayo, ndugu waziri mkuu na ndugu mwenyekiti wa wilaya, nataka niwashukuru tena, asanteni sana kwa kunipa nafasi hii. Nawashukuru vile vile kwa mapokezi mazuri mimi na wenzangu. Nawatakia kila laheri. Nadhani nitapata nafasi nyingine kama mambo yenyewe ndiyo haya, na kuhakikishia PM, ukinialika tena kwa sababu yoyote ile, basi nitakuja. Asanteni sana, kwaherini.
Haya, CCM oye! DJ, lete mziki kidogo, wainue wajumbe kidogo. Wafula. Haya, simame kidogo, simame.
Mkulima, unapataje hasara ya mazao wakati kuna bima ya kilimo kutoka NIC Insurance? Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.